Naam, wana UKUU WA MWAFRIKA, kama mnavyojua kumekuwa na hiki kinachoendelea ambacho kilisababisha tarehe 30 mwezi wa 4 wa Afrika duniani kote tukaandamana kwa ajili ya kumpinga na kumkataa General Michael Langley, huyu general wa AFRICOM. Haya majeshi yao yaliyoko na kambi zao za kijeshi zilizoko huko Afrika zinazofanya kazi ya kumonita rasilimali za Afrika, huku wakijitapa wenyewe kuwa wamekuja kuzuia ugaidi Afrika. Kwa bahati mbaya ambao wao wenyewe ndio waanzilishi wa haya makundi ya kigaidi yanayoisumbua Afrika. Wana drones ziko hewani huko Afrika, wana satellite zinazofuatilia kwa ukaribu matukio yote ya Afrika, lakini bado tunasumbuliwa na ugaidi. Kumbuke machafuko yanayotokea Afrika basi kwao ni fursa kwao. Vyovyote vinavyotokea, umwagikaji wa damu Afrika ni fursa kwa mataifa ya magharibi, na wanaweza kuendelea kwa damu zinazomwagika Afrika. Kwa ndio maana they don't care about us. Hawajali chochote kuhusiana na Waafrika ni kuwa wakoje, yani hawajali kuhusiana na lolote lile. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa takumbuka juzi hapa Ibrahim Traore wakati anafanyiwa interview na Russian Television au RT alisema kuwa General Michael Langley aombe msamaha kwa uongo kwa sababu yote aliyoyaongea ni mambo ya uongo. Kwanza kabisa alianza na lile la dhahabu, maana General Michael Langley alisema Traore anatakiwa akamatwe kwa sababu anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujilinda. Hilo lilikuwa ni uongo kwa sababu Traore wakati anaingia madarakani Burkina Faso ilikuwa haina hata gramu moja ya dhahabu. Yeye ndo alianza kuiweka ile dhahabu kwa kunyang'anya migodi ya dhahabu kutoka kwenye makundi haya ya kigaidi. Hilo akawa amedanganya. Lakini jambo lingine ambalo pia alidanganya ni the way utawala wa Ibrahim Traore ulivyo, yani kwamba Ibrahim Traore pale ameingia kidikteta na ndio maana watu hawamtaki, ila yeye ndio maana yuko pale. Lakini sasa je, hayo mambo ni ya ukweli? Ni ya uongo? Na kitu kingine Traore alichokuwa amekiongea ni kukumbushe tu, maana tunaendelea kukumbushana ili yaendelee kuingia zaidi. Na kitu kingine ambacho Ibrahim Traore alikuwa amekiongea ni alisema kuwa anaonaga kwenye movie hizi za Hollywood watu weusi wanapewa karakta mbaya. Mtu mweusi kwenye zile movie anakuwa jambazi, mtu mweusi kwenye zile movie anakuwa ni muuza madawa ya kulevya, mtu mweusi kwenye zile movie ndio utawakuta wamejaa magerezani, which is true, kwa sababu hata magereza ya Marekani ukiangalia watu weusi ndio wamejaa kule magerezani. Lakini sasa akasema ninachokishangaa ni yale mambo yamehama kutoka kwenye movie yamekuja kwenye uhalisia, ambao uhalisia huo sasa tunaona tena hapa kuna mtu mweusi ambaye mtu mweusi huyu anaanza kutumika atumike ili aanze kutuumiza Waafrika wenzake. Ndio maana akasema mimi katika nayoyashangaa ni hayo, kwa sababu mimi sina shida kwa sababu yeye ni Marekani, sina shida kwa sababu yeye ni general wa nyota 4, lakini shida yangu mimi ni kwa sababu ni mtu mweusi mwenzetu. Yaani ni ajabu, mtu mweusi aliyeko Washington anapanga namna ya kumuua mtu mweusi mwenzake aliyeko Ouagadougou. Lakini wakati huo hujawahi kusikia mzungu aliyeko New York au Washington pale anapanga kumuua mzungu mwenzake aliyeko Paris au aliyeko Vancouver au aliyeko London. Hiyo hujawahi kusikia. Sasa hii ndio ajabu kweli ambayo Traore naye alikuwa anashangaa, na sisi pia tunamsaidia pia kushangaa pia vile vile. Haya mambo yanakaaje? Je, Waafrika tutakuwa kama tumelaaniwa au ni nini? Kwa hiyo Ibrahim Traore akamtaka General Michael Langley aje aombe msamaha hadharani kwa uongo aliyouongea. Lakini General Michael Langley amekataa kuomba msamaha hadharani, ila ametokea hadharani akasema siwezi kuomba msamaha kwa sababu Ibrahim Traore anachokifanya kwa Waafrika, anafanya kitu kibaya, anawa brainwash wa Afrika. Nafikiri unaelewa ukiambiwa ku brainwash kuwa brainwashed, maana yake anawaosha akili wa Afrika, yani kuwafanya wajinga. Yani kwa haya tunayoyaona yanayoendelea Afrika, huyu general wa Africa ambaye ni Michael Langley anasema kuwa Ibrahim Traore anatudanganya wa Afrika, yani tunadanganywa. Umeona? Yani ndio kifupi naweza kusema hivi, yani tunadanganywa. Haya yote anayoyafanya Ibrahim Traore anatudanganya wa Afrika. Kwa Kwa hiyo ndicho alichokiongea. Kwa maana yeye alisema kuwa mimi kuomba msamaha siwezi kwa sababu Ibrahim Traore anawa brainwash wa Afrika. Yaani ndugu zanguni, tumeona viwanda pale vinajengwa, tunakuwa eti brainwashed. Tumeona pale namna ambavyo Traore anafanya mapinduzi ya kiuchumi, eti hiyo anasema Traore anawa brainwash wa Afrika akili. Alafu tumeona the way ambavyo kwanza unaona elimu sasa hivi pale Burkina Faso ni bure, free. Elimu kuanzia msingi mpaka elimu ya juu ni free kabisa. Hiyo tunaambiwa Traore anatuosha akili. Na pale sasa hivi wazee kuanzia nadhani miaka 60 kwenda juu, unaona umeme na maji hawatalipa wao, ni serikali itawahudumia, kwa sababu Traore alisema kuwa hawa ni wazee, wazee ni hazina, na kama hazina pia, ili uchote baraka za wazee, lazima uangalie namna ya kuwabariki hawa wazee, lazima uangalie namna ya kuwatendea vizuri au kuwatendea vyema hawa wazee. Kwa hiyo wao umeme na maji, hizo bili za umeme na maji, serikali ya Burkina Faso italipia hizo bili, lakini tunaambiwa tumekuwa brainwashed na Ibrahim Traore. Pale Burkina Faso Ibrahim Traore aliamua kuwa tutalima, akaleta matrekta 400 awamu ya kwanza ile, ukiachana na haya matrekta 1000 aliyokuja kuyaleta baadaye ambayo aliyepitishia kwenye bandari ya Ghana, kwa sababu tunajua Burkina Faso ni landlocked country ambayo haina bandari. Kwa hiyo akayapitishia kwenye bandari ya Ghana. Kwa hiyo hii yote akaleta kwanza mwanzoni kabisa matrekta 400 na pikipiki kama 714, akaleta hizi water pump 710, akaleta pawatila 239. Ndio wakati huo wanaanza sasa kilimo. Yote hii tunaambiwa eti Michael Langley anasema kuwa Ibrahim Traore anawa brainwash wa Afrika, anawaosha akili wa Afrika, anawafanya wa Afrika wawe wajinga. Ndio tunataka twende tukawasaidie wa Afrika ili tumtoe Ibrahim Traore aache kuwa brainwash wa Afrika. Ndugu zanguni, hebu naombeni na nyinyi wenyewe mniambie hapo, kwa sababu unajua siku zote wametuona sisi kama misukule, wametuona sisi kama wenda wazimu, wametuona sisi kama vichaa, wametuona sisi ni wanyama ambao unaweza ukawaswaga tu. Yaani wametuona kama manguruwe vile, unajua eh? Yaani maana nguruwe unaweza ukawaswaga tu au makondoo ukayaswaga tu hivyo, yani kwa kiboko tu. Unaweza kukuta mtoto mdogo tu hivi mdogo hivi akawa anachunga ng'ombe hata 100, ana fimbo tu mkononi, akichapa ng'ombe wote wanaenda. Unakaa unajiuliza, hawa ng'ombe mfano wakiamua wamgeukie huyu mtoto, si watamfanya hakuna kitu? Kwa hiyo wametuona hivyo ni kama wanyama. Kwa hiyo kinachowaogopesha zaidi ni viongozi wengi wa Afrika wameanza kuiga mtindo wa Ibrahim Traore. Tuliona ambavyo hii Niger inawasikiliza Burkina Faso. Tuliona ambavyo Mali inasimama na Burkina Faso. Tunaona ambavyo Guinea vile vile na yenyewe inaunga mkono juhudi za Burkina Faso. Ukiangalia upande wa Chad huku kwa huyu Mahamat Idriss Deby, na wao pia wanafuata nyayo za Ibrahim Traore, kwanza kuondoa ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa, kwanza kuwatimua na baadaye kwanza kureview mikataba yao. Ndio maana unaambiwa Guinea pale kwa huyu Colonel Mamady Doumbouya, unaambiwa amefuta leseni 50, leseni hizi 50 za uchimbaji wa madini, na hizi leseni zote ni kutokea huko magharibi. Kwa hiyo ili wanataka kuliwahi sasa, wasijue kuwa mbinu wanazozitumia ni mbinu za zamani zile za kina nani, za kina sungura amekula ndovu. Umeona sungura amekula, sijui sungura amefanya nini. Hizo ni mbinu za kizamani, tena za kizamani kweli kweli. Walituletea mitandao kutu brainwash, lakini tumetumia mitandao hii kwa ajili ya kujiamsha au kuwaamsha Waafrika wenzetu waliolala. Kwa hicho kitu kinawauma, na anayesababisha haya yote ni nani? Ni Ibrahim Traore. Ndio maana wataka waje wamuondoe. Ndio maana huyu general amesikiliza ile interview ya Ibrahim Traore na ametokea hadharani anasema mimi siwezi kuomba yes, alichokiongea amesema mimi siwezi kumuomba huyo sijui msamaha Traore. Mimi siwezi kuomba kwa sababu anachokifanya ni kitu kibaya na wa brainwash wa Afrika. Na sisi wa Afrika ndio tumekubali kuwa brainwashed, wao waendelee kubaki na akili zao kule, lakini hawataki, bado wanataka waje waseme hapana, unajua sisi tumekuja kuwakomboa. Ni kama ilivyokuwa pale kwa Colonel Muammar Gaddafi, mnakumbuka wenyewe walisema hamna demokrasia, Tumekuja tuwasaidie watu wa Libya ili watu wa Libya wapate demokrasia, waondokane na udikteta, kwa sababu huyu Colonel Muammar Gaddafi ni dikteta. Kwa hiyo tumekuja tuweze kuwakomboa. Lakini angalia walichokiacha pale Libya. Wameacha pale ni jiko la kupika au kiwanda cha kutengeneza makundi ya kigaidi ambayo yanaisumbua Afrika. Kwa hiyo huyu wa Afrika tutaendelea kumpinga na tutaendelea kumpiga pia vile vile. Na nashangaa mataifa yanayomkaribisha. Juzi alikuwa Ivory Coast pale, na Ivory Coast ndilo taifa ambalo limekuwa linashutumiwa sana na Burkina Faso kwa kupika mipango na njama za kutaka kuipindua serikali ya Captain Ibrahim Traore. Na wale ambao wanajaribu kufanya mapinduzi pale alafu yakashindikana, wanakimbilia Ivory Coast. Na wakifika hapo Cote d'Ivoire, ungedhani kuwa wakamatwe warudishwe kwa sababu walitaka kumpindua kiongozi wa taifa jirani, lakini wakifika kule wanatandikiwa zulia jekundu, na wakifika kule wanapewa safe house. Alafu hiyo safe house inageuka kuwa kambi ya kupanga mipango mingine tena kwa ajili ya kufanya majaribio ya kuipindua serikali ya Burkina Faso. Sasa huyu ndio General huyo Michael Langley, general wa hovyo kabisa kuwahi kutokea, Mwafrika ambaye anatumika na system kutaka kuwaumiza Waafrika wenzake, kama ambavyo mnakumbuka yule wa 44, rais wa 44 alivyotumika kuja kuua Mwafrika mwenzake, jambo ambalo analijutiaga kesho na kesho kutwa, kwa sababu alifanya kile kitendo hakukipenda, lakini sasa ni system imekuamuru ufanye. Hata huyu General Michael Langley ni system inamwamuru afanye. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, nawashukuru kuwa pamoja nasi hapa. Asanteni sana.